Mimi kama Ruangwa nimeifanya vizuri, mimi ni mchango wangu kwa Tanzania kama waziri mkuu nimeufanya vizuri, na imempendeza yeye mwenyewe kwa ridhaa yake kusema kwamba bwana, mimi sichukui fomu.
Naitwa Salum Mkuu, natokea Wasafi. Hapa mwisho tumekusikia ukisisitiza kwamba swala la kutenda haki, pengine kama chama kuna viashiria vyovyote ambavyo mmeanza kuvionyesha kwenye mchakato mzima?
Nalisema hilo kwa maana ya watu wamechukua fomu kwa wingi na hamasa ni kubwa, maana yake wana matumaini na chama. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kwa hisia zao wakawa wanatembea na orodha yao kwamba bwana mimi, na nafikiri niliwahi kulisema mahali, msitembee na orodha. Yaani unaweza kukaa ukasema bwana mimi wilayani kwangu, wewe utapata katika wale watatu humo. Alafu usiwafikirie hawa 20 we, hata 30 waliochukua, ili mradi wewe una orodha yako. Kwa hiyo niseme tu kwamba zile orodha sasa mlizonazo waziache, tutende haki katika uteuzi. Ndio nilichokuwa namaanisha kwamba tusije tukaanza kwamba bwana mimi na orodha yangu, wewe haumo kwenye orodha yangu, na ukaitunza orodha yako, utakuwa utendi haki. Watu wapendekezwe kwa kuhakikisha kwa sifa zao. Tunatafuta viongozi wawakilishi wa wananchi, watu watakaoinadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, watu watakao kwenda kuchaguliwa huko. Kwa hiyo zile orodha sasa hazina nafasi. Ninaposema haki ni kuhakikisha watu kweli wanatendewa haki, sio kwa hisia zako, kwa maslahi yako. Tunaangalia maslahi mapana ya chama chetu.
Naomba kuuliza kwenye majimbo au kata ambazo amechukua mtu mmoja mmoja, hawa ni mchakato wa ndani utapigiwa kura au watapita bila kupingwa?
Yaani mtu kachukua,
Kwenye kata au jimbo kachukua tu mtu mmoja peke yake.
unazo taarifa hizo?
Sababu ipo
Au tuende tu na tu assumption au sio?
maana inaweza katokea
Sasa kweli kwenye kata akatokea mtu mmoja. Kwa hiyo atakwenda na kweli tukithibitisha kwamba hakukuwa na mizengwe, maana kusiwe kwamba kapita mmoja tu alafu kuna watu walizuiliwa kuchukua labda fomu, lakini ikitokea ni yeye kweli ikathibitika bila shida yoyote, maana yake wanampenda na atakuwa huyo. Na kwa sheria, mabadiliko ya sheria, hakuna kupita bila kupingwa. Maana yake tukimteua Chama cha Mapinduzi kwa sheria hii ya uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais, maana yake utapigiwa kura za ndio na hapana.
kwenye mchakato wenu wa ndani, huyu mtu kama hana sifa mtamtoa au itakuwaje? Kwa sababu inawezekana amechukua tu mtu huyo mmoja, lakini kuna sifa baadhi anazikosa kutokana na chama chenu kinavyomhitaji mtu ambaye anakugombea.
Ndio maana mjadala unaanza chini kule kabla ya vikao vya juu kufanya uteuzi wa mwisho. Kwa hiyo maana yake kama ni diwani kata hiyo watamjadili kamati ya siasa, watajadili kamati ya siasa ya wilaya, baadaye uteuzi utafanywa na mkoa. Kwa hiyo kama atakuwa hana sifa, wao watajua kama hana sifa au anazo sifa.
Yes.
Mnaanza kurudia sasa.
Jana nilipita katika baadhi ya maeneo kabla dirisha halijafungwa hili la uchukuaji wa fomu na urudishaji. Kuna maeneo tumepita nikaona kuna wagombea ambao asubuhi alilipia hiyo fedha, lakini baadaye mtandao ukasumbua. Ikafika majira ya saa 10 na muda umeisha kuisha fomu, ikawa zoezi limefungwa. Je, hatima yule mgombea ambaye amechukua amelipia hiyo fomu yake, hatima yake ikoje? Atarudishiwa fedha au ndo basi imetoka tena katika jambo hilo? Lakini pili, jana kupitia kwa Waziri Mkuu Majaliwa kwamba amesema hataendelea pia katika nafasi ya ugombeaji. Pengine hii kauli unaizungumzaje pengine kwa hali kama hiyo, kwa ni waziri mkuu ambaye ametangaza kwamba kutorejea katika nafasi yake? Lakini tatu pia, katika swala zima la hii demokrasia la tumeona swala la Meatu kwamba imetokea hivi miongoni taifa haijakufikia, lakini swala liko hivyo. Je, pengine kuna hatua zote ambazo pengine mnafikiria kuzichukua dhidi ya watu ambao kimsingi wana kinyume na hali kitu kama hiko?
Maswali matatu. Mimi mtu alichukua fomu na amelipia.
Pia
Bado mimi ni swala la kitendaji zaidi na tutaliangalia. Yaani alienda akachukua fomu na akalipia, alafu kwa nini hakurudisha?
Muda ulikuwa umeshaisha, lakini pia anasema tatizo la kimtandao lilikuwa linasumbua muda ule. Lakini baadaye anarejea pale anaambiwa na muda umeisha. Alikuwa tarehe saa 10 dakika 10 ishapita muda. Kwa hiyo anasema pengine swala hili
Basi tupokee hizo kama zimejitokeza maeneo sijapata, lakini tutafanyia kazi. Swala la pili ni kabla ya waziri mkuu Meatu. Swala la Meatu niseme tu kwamba itakapothibitika kwamba bado kuna makatibu wameendelea kung'ang'ania fedha walizopewa zaidi ya fedha za zile gharama, na tayari tulishatoa maelekezo kwamba warejeshe fedha hizo, hatua kali zitachukuliwa juu ya watendaji hao. La tatu umesema kuhusu waziri mkuu.
kuhusu waziri mkuu. Tuendelee na nafasi yetu.
Waziri mkuu anaitwa nani? Mimi naitwa nani? Sasa mbona mimi na waziri mkuu vitu tofauti?
Kwa nafasi ya ubunge nazungumzia kwamba pengine kutoendelea nafasi ya ubunge katika nafasi yake. Pengine kama chama mnaelezeaje hili swala pengine kwa kwenye demokrasia, lakini
Ndiyo, kwanza si tumpongeze waziri mkuu Kassim Majaliwa. Majaliwa amefanya kazi nzuri sana kwa nafasi yake ya waziri mkuu. Amefanya awamu ya 5 vizuri na marehemu John Pombe Magufuli, Mungu amrehemu, lakini amefanya kazi vizuri na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mara ya kwanza alifanya kazi na Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Majaliwa akiwa waziri mkuu. Na baada ya hapo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa rais na bado amefanya naye kazi. Kwa hiyo hakuna mashaka yoyote juu ya utendaji kazi wa waziri mkuu. Kwa hiyo ni kama amefanya vipindi viwili. Na mimi naamini kabisa kwamba ameona kwamba ni busara yeye mwenyewe kwamba bwana, mimi mchango wangu nimeutimiza kuwa waziri mkuu katika kipindi cha miaka 10, na kwa maana hiyo na kwangu kule kuna vijana wanachukua fomu. Naamini ni wakati ambapo mimi kama Ruangwa nimeifanya vizuri, mimi ni mchango wangu kwa Tanzania kama waziri mkuu nimeufanya vizuri, na imempendeza yeye mwenyewe kwa ridhaa yake kusema kwamba bwana, mimi sichukui fomu. Kwa hiyo mimi ukiniuliza lazima nampongeza kwa uchapakazi wake, nampongeza kwa uamuzi wake wa kufika mahali kwamba bwana, mimi mchango wangu nimeufanya na hapa panatosha, niwaachie na wenzangu. Kwa hiyo tunampongeza kwa kazi za Ruangwa alizozifanya. Leo Ruangwa huko mimi nimeenda, unaiona Ruangwa ilivyobadilika. Tunaona Ruangwa ilivyo na uwanja mzuri wa michezo, tunaona Ruangwa anaiacha ikiwa na timu iko ligi kuu Namungo, lakini na Tanzania kama waziri mkuu amefanya kazi katika awamu ya 5 na awamu ya 6. Kwa hiyo tunamshukuru kwa mchango wake kwa nchi yetu, kwa uchapa kazi wake, na mimi niseme tu kwamba ni uamuzi mzuri, ni uamuzi wa busara, na ameona kwamba hapa alipofika mchango wake ameshaufanya na anaomba kupumzika.